Maafisa wa Marekani wamethibitisha kukamatwa kwa mshukiwa wa tukio la kupigwa risasi kwa mwanaharakati wa mrengo wa kulia Charlie Kirk. Gavana wa Utah Spencer Cox amesema kuwa mwanaume huyo aliyetambulishwa kama Tyler Robinson mwenye umri wa miaka 22 alikiri kwa rafiki wa familia yake ambaye aliwajulisha polisi. Awali, maafisa wa Utah walitoa video hii inayomwonyesha mshukiwa akikimbia kutoka eneo la tukio muda mfupi baada ya kufyatua risasi siku ya Jumatano. Mshambuliaji alifyatua risasi moja ambayo ilimuua Charlie Kirk wakati alipokuwa anahutubia mkutano katika chuo kikuu cha Utah. Polisi wanasema wanaamini kwamba mshambuliaji alifyatua risasi kutoka paa iliyokuwa umbali wa mita 180 na kumlenga Kirk shingoni. Mamia ya maafisa kutoka mashirika 20 ya kiusalama walihusika katika shughuli ya kumsaka mshukiwa. Hii hapa kauli ya gavana wa Utah.
Good morning, ladies and gentlemen.
Habari za asubuhi, mabibi na mabwana. Tumempata. Jioni ya Septemba 11, jamaa mmoja wa familia ya Tyler Robinson alizungumza na rafiki yake ambaye aliwasiliana na ofisi ya polisi jimbo la Washington akiwa na taarifa kwamba Robinson alikuwa amekiri kwao au kuashiria kuwa alihusika na tukio hilo. Taarifa hii ilipelekwa kwa ofisi ya polisi jimbo la Utah na kwa wachunguzi katika chuo kikuu cha Utah Valley. Taarifa hii pia iliwasilishwa kwa FBI.
To the FBI.
Baada ya taarifa hiyo, huenda ukajiuliza, je, Charlie Kirk ni nani hasa? Sarafina Robi na maelezo zaidi.
Steal it. They're going to use the machines.
Charlie Kirk ni kijana mwanaharakati maarufu mwenye misimamo, mitazamo na itikadi za kihafidhina. Mihadhara yake ilikusanya maelfu ya vijana, wengine wakienda kufanya naye midahalo juu ya misimamo yake. Kirk alianza harakati akiwa na umri wa miaka 18 tu. Akikulia katika jimbo la Chicago, Kirk aliacha hata shule kuweka nguvu, muda na rasilimali nyingi zaidi katika harakati zake za kisiasa. Vipindi vya podcast yake vilifikia watu 500,000 kila mwezi, huku ukurasa wake wa X ukiwa na wafuasi zaidi ya milioni 5. Aliwalenga zaidi vijana na kufanya kampeni maalum katika vyuo vikuu ambako alifanya mijadala ya hadhara. Baadhi ya misimamo yake mikali ilikuwa ni pamoja na kupinga utoaji mimba ikiwa utasababishwa na jambo lolote lile. Alikuwa kinara wa haki ya kumiliki silaha, akidai hata kwa gharama ya maisha ya watu. Mitazamo na misimamo yake iliendana na ile ya Rais Donald Trump na kumfanya kuwa karibu na Trump mwenyewe na familia yake. Trump amekiri kwamba Kirk ndiye alisaidia zaidi kwa vijana wengi na hasa wanafunzi wa vyuo vikuu kuamua kumpigia kura katika uchaguzi wake wa mwaka 2024. Kirk alikuwa ni baba wa watoto wawili na mume wa binti aliyewahi kuwa Miss Arizona. Amepoteza uhai wake akiwa katikati ya maelfu ya wanafunzi waliokwenda kumsikiza na kuhojiana naye juu ya itikadi zake tata. Mauaji yake yameibua wasiwasi wa ulipizaji kisasi au kwamba ndiyo itakuwa mwanzo wa kushambuliwa kwa wanasiasa na wanaharakati kwa sababu tu ya misimamo yao.
Tugeukie taarifa nyingine ambapo upinzani nchini Sudan Kusini umekashifu vikali mashtaka ya uhaini na mauaji ambayo yanamkabili naibu rais wa kwanza wa nchi hiyo Riek Machar, ukisema yamechochewa kisiasa. Kaimu mwenyekiti wa chama cha upinzani cha SPLIO Nathaniel Oyet ameiambia BBC kwamba mashtaka hayo yanakiuka mkataba wa amani uliotiwa saini mnamo 2018. Serikali ya Sudan Kusini inasema Dr. Machar anakabiliwa na mashtaka ya uhaini, mauaji, makosa ya jinai miongoni mwa mashtaka mengine. Machar ameshtakiwa kwa pamoja na watu wengine saba kwa mujibu wa Wizara ya Haki na Sheria ya nchi hiyo.
Tukizingatia ushahidi uliopo, washukiwa wanakabiliwa na mashtaka yafuatayo kulingana na sheria za Sudan Kusini na za kimataifa. Kosa la kwanza ni mauaji. Kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu ya mwaka 2008, hususan mauaji ya Meja Jenerali David Majur na wanajeshi 250 wa jeshi la SSPDF na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa. Mashtaka mengine ni kupanga njama ya kushirikiana na vikosi vya White Army. Kosa lingine linahusiana na ugaidi na ufadhili wa shughuli za kigaidi kwa mujibu wa sheria zetu za kukabiliana na ugaidi na utakatishaji wa fedha.
Dr. Machar amekuwa kwenye kifungo cha nyumbani tangu mwezi Machi mwaka huu kutokana na shambulio baya la wanamgambo wa White Army mnamo Machi huko Nasir, ambapo zaidi ya wanajeshi 250 na rubani wa Umoja wa Mataifa waliuawa. Machar anajiunga na safu ya viongozi wengine wa Afrika Mashariki wanaokabiliwa na mashtaka ya uhaini kwa sasa. Nchini Tanzania, kiongozi wa chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu amerejea mahakamani hii leo ambapo Mahakama Kuu ilisikiliza kesi yake ya uhaini. Aidha, leo hii Mahakama Kuu ya kijeshi mjini Kinshasa ilitarajiwa kutangaza uamuzi wake kuhusu kesi inayomkabili rais wa zamani Joseph Kabila. Na nchini Uganda, kiongozi wa upinzani Kizza Besigye vilevile anakabiliwa na kesi ya uhaini. Ili kuelewa yanayojiri nchini Sudan Kusini, awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Akisa Wandera.
Riek Machar na viongozi wengine saba ambao wametoka kwenye chama cha upinzani wanakabiliwa na mashtaka ya uhaini, mauaji, uhalifu dhidi ya binadamu pamoja na makosa ya jinai ambayo wanahusisha na shambulio ambalo lilikuwa kaskazini mwa nchi hiyo mwezi wa Machi mwaka huu. Shambulio hilo lilisababisha vifo vya askari wa jeshi la South Sudan zaidi ya 200 na pia askari ama rubani mmoja wa Umoja wa Kimataifa. Wizara ya Sheria ya Sudan Kusini inasema kuwa kesi hizi sasa zitakwenda mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika.
Tunafahamu kama anazuiliwa jela au bado nyumbani kama ilivyokuwa hapo awali?
Riek Machar bado anazuiliwa nyumbani kwake, kwa kimombo utasema house arrest, na amekuwa akizuiliwa nyumbani kwake tangu mwezi wa Machi mwaka huu ambapo shambulio hilo lilitokea katika jimbo la Nasir, na kwa sasa bado anazuiliwa nyumbani, hajapelekwa gerezani bado. Tunaendelea kufuatilia na pia tunapata ripoti kuwa usalama nyumbani kwake umeongezwa, maaskari wengi wapo nje ya nyumbani kwake pale Juba.
Serikali ya Sudan Kusini imezungumza zaidi kuhusu hatua ya kumshtaki Machar na tuhuma za uhaini.
Serikali ya South Sudan kupitia waziri wa haki na sheria wamesema kuwa kesi hii inataka uwajibikaji kuhusiana na mauaji ambayo ilifanyika jimbo la Nasir. Wanasema kuwa wale wote ambao walihusika na mauaji haya lazima watawajibika, na pia hawatajali nafasi yao kwenye serikali au kwenye siasa za nchi hiyo.
Sasa Akisa, ni kitu gani kinachotarajiwa kufuatia baada ya mashtaka dhidi ya Machar?
Kwa sasa tunatarajia kesi hiyo kuanza mahakamani rasmi. Bado hatujapata ni siku ipi ambapo kesi hii itaanza, lakini serikali inasema itakuwa hivi punde, na pia watawasilisha ushahidi ambao wanasema wako nayo kotini, na pia labda Machar na wale ambao wote wameshtakiwa wataweza kupatiwa nafasi ya kujitetea.
Na una taarifa zozote kuhusu hali ilivyo mjini Juba kwa sasa?
Kwa sasa hali ipo tulivu, kuna tu wasiwasi kuwa labda vita vya wenyewe kwa wenyewe vinaweza kuanza kwa sababu ya mashtaka haya ambayo yameletwa dhidi ya Riek Machar na viongozi wengine wa upinzani, lakini usalama umezidi kuimarishwa katika jiji la Juba. Watu wanaendelea na shughuli zao, lakini hofu bado ipo.
Hii ni kesi ya nne katika ukanda wa Afrika Mashariki inayohusisha kiongozi wa kisiasa kukabiliwa na uhaini. Kwa nini, Akisa, kesi hizi zimekuwa nyingi sana?
Mara mingi ambapo utasikia kuwa viongozi wa upinzani wanadaiwa ama wanashtakiwa na kosa la uhaini, huwa nchi hiyo inaelekea uchaguzi. Kama South Sudan au Sudan Kusini inapaswa kufanya uchaguzi mkuu kwa mara ya kwanza mwaka ujao. Ni shughuli ambayo imehairishwa mara kadhaa. Ukiangalia Tanzania pia wanaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi ujao, na pia Uganda pia wataelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mchakato wa kisiasa na siasa ya upinzani na pia mashtaka ya uhaini huwa inaendana sana na uongozi wa nchi, na pia huwa inatokana na udhaifu wa mifumo ya kisheria na demokrasia kwenye nchi kadhaa.
Hii ni